Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS inaendelea na zoezi la kusaka mifuko iliyoingizwa nchini kinyume na utaratibu na ile iliyo chini ya viwango kwa lengo la kulinda bidhaa zinazoingizwa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa ZBS Yusuf Majid Nassor amesema kupitia operesheni ya ukaguzi wa bidhaa wamebaini uingizwaji holela wa mifuko ya plastiki iliyo chini ya viwango, jambo linaloweza kupelekea athari za uchafuzi wa mazingira. Nassor amesema wameanza kuwakamata baadhi ya wafanyabiashara wanaotumia mifuko hiyo, huku akiwataka wananchi kutotumia mifuko hiyo isiyo na jina la mtengenezaji wala kiwango cha mifuko hiyo.
Kwa hiyo operation hii inaendelea na tumeshakamata baadhi ya mifuko hii na operation inaendelea. Na niwaombe tu wale ambao wanaingiza mifuko hii waache mara moja uingizaji wa mifuko hii, kwa sababu kwanza kimazingira haiko rafiki, lakini iko kinyume na sheria na taratibu ambazo tumejiwekea. Kwa hiyo operation hii itakuwa ni operation endelevu na tumeshakamata mizigo mingi ambayo imeingia nchini. Kwa kushirikiana na wenzetu kama nilivyosema na ZFCC, tutaendeleza operation hii ambayo sio itakuwa tu ya mara moja au mara mbili baada ya hapo kuacha, lakini imekuwa inaonekana ni tatizo sugu, na tunawaasi wananchi kuwa waache kutumia mifuko hii ambayo iko chini ya viwango.
Naye mkurugenzi wa kumlinda mtumiaji wa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara Ali Juma amewataka wananchi kuhakikisha bidhaa wanazonunua zinakubalika kwa matumizi ya binadamu ili kuvunja nguvu ya soko la bidhaa zisizokuwa na viwango.
Sheria ya Tume ya Ushindani Halali kifungu cha 62(1) kinaelezea wajibu wa mzalishaji na mwingizaji nchini bidhaa. Bidhaa zote zinatakiwa ziwe katika viwango ambavyo vinatakiwa, ambavyo vimewekwa na ZBS. Kwa hiyo mfanyabiashara yoyote ambaye analeta au anazalisha bidhaa ambayo itakuwa iko chini ya kiwango ambavyo vimewekwa, basi tume baada ya kupata maelekezo kutoka kwa ZBS tutashirikiana pamoja kuhakikisha bidhaa hizo tunaziondoa. Hatuko kwenye mifuko tu, bidhaa zozote. Kwa hiyo na mimi napenda tu kuambia wafanyabiashara wawe waangalifu kwa vitu ambavyo wanaenda kuviagizia au ambao wanavizalisha, waje ZBS kuchukua standard, wajue kitu gani ambacho kinahitajika katika nchi yetu.
Zoezi la kukagua bidhaa limeelezwa kuwa endelevu na ZBS kwa kushirikiana na Tume ya Ushindani Halali wa Biashara kwa lengo la kuhakikisha Zanzibar inabaki kuwa salama. Amur Khamis, ZCTV Habari.